Naam, Harmonize pamoja na Kajala, kuna video inamuonyesha Kajala alinunuliwa iPhone macho matatu, na tunaona katika zawadi hiyo Kajala aliweza kuidondosha kimakusudi. Zawadi hiyo iliweza kudondoka, na kama unavyojua ni simu ya gharama. Sasa kudondoka na kuweza kwenda chini ni kitu ambacho iliweza kumshtua sana Harmonize, na ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine Harmonize kilimshtua na kuweza kuikimbilia simu kwa haraka sana. Sasa video hii inaonekana ku trend sana na inaonyesha kabisa kwamba Harmonize alikuwa anaumia ile zawadi kwa anayonunua inaenda sasa kuharibika tena mbele ya macho yake, kitu ambacho alikuwa hakihitaji. Sasa anasema jamani, kumbe Harmonize kavumilia vingi, ilifikia hatua ya kutupa mpaka iPhone. One speed ya Makonde kuiokota simu sehemu. Kwa hiyo maana yake sasa maana yake speed ya Harmonize ilikuwa ni kubwa sana. Akasema ila chaku dada ni mbea jamani, afu Kajala hata hajashtuka. Yani maana yake hiyo simu ilivyodondoka hata Kajala mwenyewe hajashtuka, maana yake alifanya makusudi. Mwisema Blaza Mkushi kashtuka kweli, hata uwe na hela vipi, iPhone ya milioni kadhaa lazima ushtuke kudadeki. Bahati mbaya hiyo. Ila chaku hapo lazima Konde apewe BET Award, au sio? Mwingine anasema kwamba Harmonize pole sana, huyu Kajala alikuwa na kuchuna. Ehe, au sio? Kwa hiyo inaonyesha ni wazi kabisa kwamba Kajala bana, kwa namna moja ama nyingine hakuna mapenzi ya dhati, kwa sababu kama angekuwa na mapenzi ya dhati basi asingeweza au sio, asingeweza kudondosha ile simu, kwa sababu ile simu ni ya pesa nyingi sana, milioni kadhaa, alafu mtu anakuja tu anadondosha kama tu ni kitu cha kawaida. Ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kiliweza kuleta shida, au sio, kiliweza kuleta shida. Na kiufupi tu Harmonize hakupendezwa, na pia ndio maana alishtuka, lakini yule aliyenunuliwa hii zawadi hakushtuka hata kidogo. Na ndio maana tunaona Harmonize anasema kwamba yupo single, kwa sababu kwa mambo ambayo aliweza kukutana nayo ni kitu ambacho kiliweza kuleta matatizo makubwa sana, kwa sababu mtu unajaribu kumfurahisha, lakini end of the day inaonyesha kabisa kwamba yani hathamini jasho lako, hathamini jinsi ambavyo unampa furaha. Ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine ikiweza kumfanya Harmonize, au sio, aweze kufanya maamuzi magumu. Kwa hiyo hapa Kajala ndio amepigwa chini, au sio wazee? Kapigwa chini, na amepigwa chini kwa sababu hakuwa wife material, alikuwa ni spender. Ana spend vitu sana. Ehe, alafu pia alikuwa ni mtu ambaye ni wabata sana, au sio? Lakini pia kuna wakati nafikia sasa na dharau hadi sasa, kama iPhone macho matatu unaidondosha chini, ndugu yangu, ni kitu ambacho kiliweza kuleta shida kidogo. Dondosha maoni yako kwenye kusubscribe.